Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa jina naitwa Godfrey Mwalongo, mtumishi wa Mungu anayepatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena nakuletea somo la Yesu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto, wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto, Mungu anakuonya mambo yatakaye kupata baadaye, ili Mungu apate kukuokoa wewe na wengine. Sikiliza, leo tunajifunza somo linahusu ndoto. Ukiota ndoto unapigwa kwa mawe au unatupiwa mawe. Unatupiwa mawe, sema oh, nilikuwa naota narushiwa mawe, naruka narushiwa mawe, yananikuta, yananikuta. Maana yake nini? Tafsiri zake kibiblia? Mungu anakujulisha umeingia kipindi ambacho utaipitishiwa roho ya hukumu, ya mashambulizi ya kukulani kutoka kwa watu wenye mioyo migumu, watu wenye mioyo migumu, watu wasio safi, watu wasio safi kwa Mungu, wa roho ya kukuhukumu iliyopitishwa kwa watu wasio safi kwa Mungu, watu wenye mioyo migumu wasiomwamini Mungu, waliodhamiria kutoa hukumu kwa maneno, hukumu kwa maneno. Unaona mawe, hukumu ya maneno, hukumu ya maneno, kwa watu wenye mioyo migumu wasiompenda kumsikiliza Mungu, watu wasio safi, watu najisi. Ukisoma katika Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inasema hivi, Matendo ya Mitume 7 kuanzia ule mstari wa 51 na kuendelea, Biblia inasema hivi, Stefano alikuwa akiwashuhudia wana wa Israeli habari za Yesu na yeye kuamini kwake. Anawaambia, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu. Nimekwambia mawe, unatupiwa mawe na watu wenye shingo ngumu, wenye mioyo migumu, watu wasiomwamini Mungu. Kama baba zenu wenye mioyo migumu mnayempinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari, wale waliotabiri habari waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki ambaye ni Yesu. Walitabiri kwamba Yesu atakuja, lakini pia waliwaua hao hata hao waliotabiri. Sikiliza, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake mkamuua. Ninyi mlipokea torati kwa agizo la malaika, msiishike. Anawauliza, kwa nini mlipokea torati, sheria ile ya Musa kwa agizo la malaika? Alikuja akawaambia, mkimtii Mungu nitaongozana na nyinyi, nitakwenda na nyinyi, nitawafikisha katika nchi ya ahadi. Lakini kwa nini mnampinga Roho Mtakatifu? Ninyi mlipokea torati na kwa agizo la malaika, basi msiishike. Basi waliposikia maneno hayo wakachomwa mioyo yao, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wake wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka. Anawashuhudia pia, na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Hao wenye mioyo migumu wakapiga kelele, hao wanayekutupia mawe, hao wanayekuhukumu kwa kutaka kutupia mawe, kukupiga kwa mawe, wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nasema unaota ndoto unatupiwa mawe, watu wanakutupia mawe, unaruka, wanakutupia mawe yanakupata. Yeah. Wakampiga kwa mawe. Na nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni kwa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, wanamhukumu. Watu wenye mioyo migumu, unapigwa kwa mawe. Watu wanayetoa hukumu ya kukusema maneno, unastahili kufa kwa kukufuru. Anasema Stefano akaona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele, yani kwamba anakufuru, anamuonaje Mungu? Ilikuwa ni kosa kubwa sana kusema wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni Mungu, wewe unamuona Mungu. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema hayo akalala. Watakatifu wanalala wafi. Sikiliza, naendelea kusoma. Unaota ndoto unapigwa kwa mawe, unapigwa kwa mawe. Naendelea kusoma. Unaota ndoto unapigwa kwa mawe. Kusoma katika kitabu cha Ezekieli 11:18. Ezekieli 11:18. Biblia inasema nini? Ezekieli 11:18. 11:18. Biblia inasema nao watafika huko, nao wataondolea mbali vitu vyake vyote vichukizavyo Hawa wenye mioyo migumu na shingo ngumu na machukizo yake yote, nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yao, nami nitauondoa moyo wa jiwe. Moyo wa jiwe, ukisikia moyo anakwambia una moyo mgumu, moyo wa kutokuamini, anakwambia una moyo mgumu, yani wewe huwezi kumwamini Mungu na huwezi ukasaidika, kwa sababu kuamini ndiko unapokea. Usipoamini huwezi kupokea chochote. Mwangalie mtu yoyote anaambiwa una moyo mgumu, una moyo mgumu, huwa anapenda anakwenda anatembea kifua mbele tu, kifua mbele. Hata umwambie mrudie Mwenyezi Mungu hawezi kukusikiliza. Ukisikia mtu anasema nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yao, nami nitauondoa moyo wa jiwe katika miili yao. Ili upate kuamini, lazima Mungu akuondolee roho ya jiwe, roho ngumu ya kutokuamini katika miili yao, nami nitawapa moyo wa nyama, moyo wa nyama, yani moyo wa hofu ya Mungu, moyo wa kutetemeka, moyo wa nyama, moyo wa hofu ya Mungu. Nimekuambia unaota ndoto, unatupiwa mawe, unapigwa kwa mawe. Mungu anakujulisha hukumu ya kutoka kwa watu wenye mioyo migumu kama jiwe, watu wasioamini, wasiomwamini Mungu, watakaye kuhukumu, watu wasio safi mioyo yao, watu wasiotahiriwa mioyo yao, watu wasiookoka, watu waliokataa kuokoka. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka. Utaokoka dhidi ya wote na mawe hayo na marana wanazokutupia, wanakulaani kwa mawe, wanakutupia mawe. Asante kwa kunisikiliza. Hata tutakapoonana tena, Mwenyezi Mungu akitujalia, uwe na wakati mwema. Usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kubonyeza kwenye simu yako hapo hiyo alama inaonyesha ya kengele. Subscribe hiyo kengele, hiyo kengele bonyeza ili kuweza kupata taarifa zingine ambazo Mungu anakujulisha mambo yatakayokupata baada, ili Mungu apate kukuokoa wewe. Ndoto Mungu anawajulisha watu wote duniani, tunaota ndoto. Usiache kubonyeza alama ya kengele. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Amen.